Taarifa kubwa jioni hii hapa kutoka nchini Israeli, tunaambia kwamba nchi hiyo imeapa kumwangamiza kiongozi mpya wa Hamasi. Israeli imeapa kumwangamiza kiongozi mpya wa Hamas na kusema kwamba imejiandaa kikamilifu kukabiliana na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran, huku hofu ikizidi kuongezeka kimataifa kuhusu kuzuka kwa vita vya kikanda. Kiongozi mpya wa Hamasi anayelengwa ni Yahya aliyechaguliwa hivi majuzi na anayedaiwa kuwa ni mpangaji mkuu wa shambulio la Oktoba 7 mwaka jana kusini mwa Israeli. Kauli hii inatolewa wakati uhasama kati ya Israeli pamoja na Irani ukitishia kulitumbukiza eneo la Mashariki ya Kati kwenye vita vya kikanda, huku mzozo wa Gaza ukiingia mwezi wa 11 sasa. Kutangazwa kwa kiongozi huyo kuliongoza kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamasi kumejiri wakati Israeli ikijiandaa kukabiliana na shambulizi la kulipiza kisasi la Irani kufuatia mauaji ya Ismaili wiki iliyopita katika mji wa Tehran. Wakizungumza katika kambi ya kijeshi hapo siku ya jana, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema kwamba Israeli imedhamiria kujilinda na kwamba wako tayari pia kushambulia. Naye mkuu wa jeshi la Israeli ameapa kumsaka na kumwangamiza kiongozi huyo mpya ili hatima yake ya kuwalazimisha Hamas kumtafuta mtu mwingine na kuchukua nafasi yake. Kiongozi huyo ambaye amekuwa ni kiongozi wa Hamas huko Gaza tangu mwaka 2017 hajaonekana hadharani tangu shambulio la Oktoba 7 ambalo lilikuwa baya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Israeli. Afisa mkuu wa Hamas ameliambia shirika la habari la AFP kuwa uteuzi wa Yahya ulituma ujumbe kwamba kundi hilo bado linaendelea na harakati zao za ukombozi. Wachambuzi wanaamini kwamba Yahya ana misimamo mikali zaidi na yuko karibu mno na Irani kuliko hata Ismaili ambaye alikuwa akiishi Katari na pia ni kiongozi huyo mpya wa Hamasi alikuwa hafiki makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza. Kiongozi wa kundi la Hezbollah la huko Lebanoni Hassani ameapa kuwa watalipiza kisasi dhidi ya Israeli kufuatia mauaji ya kamanda huyo katika mji wa Beiruti na hivyo kuzidisha hofu ya kuzuka kwa vita vya kikanda. Waziri wa ulinzi wa Israeli amejibu kauli ya kiongozi huyo wa Hezbollah na kusema kwamba hali ya sasa ilivyo kwamba anaweza kusababisha Lebanoni kulipa gharama kubwa mno, yani hawezi hata kufikiria ni nini kinachoweza kutokea. Nadhani wapige picha na kuiangalia hali ya Gaza ndio wataelewa, lakini mara nyingi busara huwa inapuuzwa. Wiki hii Rais wa Marekani Joe Biden na yule wa Ufaransa Emmanuel Macron wameongea na viongozi wa Israeli pamoja na Irani na kuwataka kujizuia kwa hatua zozote zinazoweza kutanua mzozo huo. Rais mpya wa Irani Masoud Pezeshkian amesema ikiwa mataifa ya Magharibi yana nia ya dhati ya kutaka kuzuia vita, basi yanatakiwa kuacha kabisa kuiuzia silaha na kuiunga mkono nchi ya Israeli. Tutoke huko mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini, ambapo tunaambiwa kwamba vikosi vya Ukraini vimesonga mbele ndani ya ardhi ya Urusi. Wanajeshi wa Ukraini wamesonga mbele hadi kilomita 10 ndani ya ardhi ya Urusi, hatua hii ikiwa ni uvamizi mkubwa zaidi katika mzozo kati ya mataifa hayo mawili. Katika chapisho lake la hivi karibuni, taasisi hiyo ya utafiti wa vita imesema kwamba vikosi vya Ukraini vimethibitisha kusonga mbele hadi kilomita 10 katika jimbo la Kursk la Urusi, huku operesheni za ukombozi zikielekezwa kwenye eneo la Urusi. Taasisi hiyo imeongeza kuwa hatua hiyo ya vikosi vya Ukraini kuingia katika eneo la Urusi imeonyesha kuwa vikosi hivyo vimepenya angalau safu mbili za ulinzi za Urusi pamoja na ngome yake kuu. Kulingana na jeshi la Urusi, wanasema vikosi vinavyounga mkono Ukraini vilivamia eneo la Kursk kusini magharibi mwa Urusi siku ya Jumanne asubuhi na kuwapeleka karibu wanajeshi takriban 1000 na zaidi ya magari ya kivita pamoja na mizinga 24. Jenerali mkuu wa jeshi nchini Urusi ameapa siku ya jana kwamba kukabiliana na uvamizi huo na kuwarudisha nyuma wapiganaji hao wa Ukraini hadi kwenye mpaka. Uvamizi huo umejikita kwenye mji wa Sudzha uliopo takribani na wakazi 5,000 na ulioko umbali wa kilomita 8 kutoka katika mpaka wa Ukraini.
Hakuja kuwa na maelezo zaidi kutoka katika maafisa wa Urusi, lakini wanablogi wa kijeshi wa Urusi wanaoshirikiana na jeshi hilo pia wameripoti kuwa Ukraini imepiga hatua kubwa na pia wakalalamika kuhusu kuzorota kwa hali. Katika ujumbe katika mtandao wa Instagram, wanablogi mmoja amesema hali hii ni ngumu na inaendelea mbaya zaidi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vyake vimeharibu gari la kivita aina na Bradley lililotengenezwa nchini Marekani ambalo Ukraini imekuwa ikilitumia katika uvamizi huo na kwamba pia imeangusha droni za Ukraini katika eneo hilo. Hapo siku ya jana jioni, gavana katika eneo hilo alitangaza hali ya dharura, hatua ambayo inaipa mamlaka uwezo wa kudhibiti shughuli za watu na kutuliza hali iliyopo. Hata hivyo, Ukraini haijatoa maoni rasmi kuhusu operesheni hiyo. Huku hayo yakijiri, wanasema kampuni kubwa ya mafuta ya Urusi imesema leo hii kwamba inaendelea kusafirisha gesi kupitia kituo cha Sudzha, kituo cha mwisho cha kupitisha gesi ya Urusi kuelekea Ulaya kupitia Ukraini. Waendesha mashtaka nchini Urusi wameomba hukumu ya kifungo cha miaka 15 jela kwa mtu mmoja anayeshikilia uraia wa mataifa mawili ya Urusi pamoja na Marekani anayeshtakiwa kwa uhaini kwa kutoa mchango wa shirika linaloiunga mkono Ukraini. Mashirika ya habari ya serikali leo yamenukuu wakili wa Crimea akisema kwamba na akithibitisha kabisa kuwa upande wa mashtaka umeomba hukumu hiyo ya kifungo cha miaka 15 jela katika gereza moja la kikoloni mjini Moscow. Na kule Bangladesh tunaambiwa kwamba Yunus amerejea Bangladesh kuongoza serikali ya mpito. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Mohamed Yunus amerejea leo hii nyumbani Bangladesh kuiongoza serikali ya mpito. Inafuatia maandamano yaliyoongozwa na wanafunzi kuhitimisha utawala wa miaka 15 ya Waziri Mkuu Sheikh Hasina. Yunus mwenye umri wa miaka 84 huenda akaapishwa leo hii kuwa kiongozi mpya wa nchi hiyo ili kuanza kile mkuu wa majeshi ameapa kwamba ni utawala na utakuwa ni mchakato mzuri sana kidemokrasia. Yunus alilakiwa na mkuu wa majeshi Jenerali Waker Zaman aliongozana na wakuu wawili wa jeshi la wanamaji pamoja na la anga. Akizungumza baada ya kuwasili akitokea mjini Paris, Yunus aliwaomba wa Bangladesh kuwa watulivu na kujiandaa kuijenga nchi yao. Akitoa heshima kwa waliouawa katika maandamano yaliyoiangusha serikali ya Sheikh Hasina, akisema kwamba kujitolea kwao kumeipa nchi hiyo ukombozi wa pili. Yunus, veterani msomi, aliondoka Bangladesh mwaka huu baada ya kuachiwa kwa dhamana katika kifungo cha miezi 6 jela kuhusu mashtaka yaliyodaiwa yalichochewa kisiasa. Mahakama ya Dhaka hapo siku ya jana iliyafuta mashtaka hayo dhidi yake. Jeshi lilikubali sharti ya wanafunzi walioandamana kwamba Yunus aliyeshinda tuzo ya Nobeli mwaka wa 2006 kwa kukuza sekta ya mikopo kwa wafanyabiashara wadogodogo aongoze serikali ya mpito ya nchi hiyo.